Ile ahadi tulikuwa tunaisema, tunajua tena kama timu inaimarika, nadhani mmeshaanza kuona wanakata upepo sasa hivi, tunaona nani ambaye anakata upepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna machache ya kuweza kuzungumza na wananchi kupitia kwenu waandishi wa habari, naamini anafika kwa uzuri kabisa, na kama tulivyo hapa tuko wawili lakini kama milioni 2 au sio? Kwa hiyo tunataka kuwaambia kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Nini kinaenda kutokea na masuala mengine, viingilio, tiketi zimekwisha anza kuuzwa, na kwa uzuri kabisa ni kwamba tiketi hizo sasa hivi zinanunuliwa mtandaoni kupitia simu, lakini pia katika vituo vile tulivyokuwa tumewaambia mechi iliyopita, vile vya maagenti wa TTCL tiketi zinauzwa. Hapa makao makuu tiketi zinauzwa, na kesho pia, kwa sababu mchezo wenyewe umekuwa na interval fupi, na kesho pia tiketi zitauzwa hapa, lakini pia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho tutaendelea kuuzwa. Kwa karibu Haji, ujaribu wape updates za namna gani tunakwenda kwenye mchezo huo.
Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu, poleni na jua kali la Dar es Salaam ambalo limeanza kutuchoma kweli kweli, lakini kwa mara nyingine niendelee kuwashukuru kwa niaba ya klabu ya Yanga kwa namna ambavyo mnaendelea kuandika habari zetu na kutangaza habari zetu. Mnatusaidia sana kuhamasisha mechi zetu, lakini pia mnatusaidia sana kutoa taarifa au kupeleka taarifa ambazo zinatoka ndani ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nawashukuru sana na naamini tutaendelea kushirikiana kwa interest ya mpira wa Tanzania, lakini na kwa interest ya klabu na nyinyi wenyewe kwa ujumla. Lakini la pili, ningependa kuwashukuru sana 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 kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwa kazi kubwa wanaofanya kusimamia na kutoa maelekezo kwa management ambayo inafanya kazi za siku hadi siku kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kwa ajili ya maslahi makubwa na mafanikio ya klabu yetu hii. Kamati ya utendaji imekuwa ni dira kwetu sote, na kwa kweli sisi kama Yanga lazima tuseme tumepata kamati ya utendaji inayoelewa umuhimu wa kupata points tatu, lakini inayoelewa umuhimu wa maslahi ya Yanga. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuipongeze kamati yetu ya utendaji, lakini pia tupongeze management iliyo chini ya CEO wetu Bwana Senzo na watendaji wote wengine pamoja na wafanyakazi wa klabu ya Yanga. Lakini pia hapa nipende kutambua sana juhudi zinazofanywa na mdhamini wetu GSM, lakini pia na wadhamini wengine wote akiwemo mdhamini mkuu wa klabu hii SportPesa, pamoja na wabia na wadhamini wenza Azam TV. Nimeamua nianzie na shukrani hizi kwa hawa stakeholders wakubwa ambao ndio wanaotupa hii kiburi Kwa maana jeuri ya kuja hapa kuzungumza na nyinyi na kuweza kutoa updates za klabu ya Yanga hasa kwenye michezo ambayo tunaendelea kuicheza. Kesho tunakwenda kucheza mchezo wa tano. Tunagawa theluthi ya kwanza ya michezo yote 30. Theluthi moja ina mechi 10. Kesho tunakwenda kuigawa theluthi kwa kucheza mechi ya tano. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hadi hivi sasa tumecheza mechi 4, tumepata ushindi katika mechi zote. Hatukupata ushindi kirahisi, ulikuwa ni wa jasho jingi na discipline ya kutosha. Tunashukuru mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Na hapa sifa ziende kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil pamoja na wenziwe kina Mwalimu Kaze na wote waliopo katika benchi, madaktari, walimu wa viungo, walimu wa makipa, manager, kit manager. Hawa wanafanya kazi kubwa sana kusema kweli. Usione kobe yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Kwa tunapotoa pongezi na kuwasifu na kuwapamba wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio? Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu nakaa. Ndio kuna watu wanacheza kwa wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu hapana, passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP,